Hivi ndivyo ilivyokuwa katika mapokezi ya mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama katika kituo cha uandikishaji kilichopo kitongoji cha Magigi. Waziri wa Afya ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama amewahamasisha wananchi wa jimbo hilo kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili waweze kupiga kura kwenye serikali za vijiji na vitongoji mwaka huu. Wito huo umetolewa na mbunge Jenista Mhagama baada ya kujiandikisha ili aweze kupiga kura katika kituo cha uandikishaji kilichopo kitongoji cha Magigi, kata ya Palangu. Aidha, mbunge huyo ametembelea vituo kadhaa na kujionea hali halisi ya uandikishaji katika jimbo hilo.
Na Mheshimiwa Rais toka alipoingia madarakani, mmeona amehimiza sana kuendelea kuongoza taifa hili kwa kutumia R4, ikiwemo swala la maridhiano. Na jambo kubwa katika kukuza demokrasia nchini ni kuridhiana, na sehemu ya maridhiano ni kutekeleza wajibu wetu wa kikatiba, wajibu wetu wa kisheria na wajibu wetu wa kikanuni. Kwa hiyo katika kipindi hiki katiba inatuongoza kwamba tutakuwa na uchaguzi ili kupaza sauti za wananchi kule chini waliko, na sauti za wananchi zitapazwa huku chini waliko kwa kuzingatia uchaguzi wa kidemokrasia. Na ndio maana basi serikali imetengeneza utaratibu, imeratibu jambo hili ili tuingie sehemu ya pili sasa ya kuchagua viongozi wetu, kiongozi wa kijiji, kiongozi wa kitongoji, wajumbe wa serikali. Ni lazima zoezi hili lianze na uandikishaji. Kwa hiyo mbunge wenu leo nimeingia hapa jimboni na nitakuwa nanyi kata moja baada nyingine, na kazi kubwa tutaifanya kama hii tuliyoifanya hapa kwenye kitongoji changu. Tutakwenda kuwahamasisha wale ambao wamebakia hawajajiandikisha mpaka leo, wachukue fursa hii ya haki yao ya kikatiba ya kujiandikisha ili wachague viongozi wao ambao ndio watakuwa ni sauti zao za kuwawakilisha kutoka huku chini kwenye vitongoji vyetu, vijiji, kwenye kata na hatimaye kwenye wilaya, kwenye jimbo na kwenye taifa, na hasa mwakani tutakapoingia kwenye uchaguzi mkuu. Nilikuwa napokea taarifa ya halmashauri yetu, tumefanya vizuri, tumevuka zaidi ya nusu ya wanaotakiwa kujiandikisha, na hilo ni jambo, tuko zaidi ya 50% na kitu. Kwa hiyo tumejitahidi, na mmemsikia waziri wa TAMISEMI jana alipokuwa anahutubia, mkoa wa Ruvuma tumefanya vizuri, na tumefanya vizuri, inawezekana ni kwa sababu pia halmashauri yetu imefanya vizuri, imechangia kwenye halmashauri nyingine. Lakini nimefarijika sana kufika kwenye kitongoji changu, tayari tumeshafika 87.3% ya kujiandikisha. Lakini nipongeze sana diwani wa kata. Kwenye kata hii ambayo ninatoka mpaka kufika jana tulishafika 83%. Na taarifa ambazo ninazipata hapa toka asubuhi, inavyoonekana kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi, idadi ya wakazi wa kitongoji hiki wako kama 48 na mpaka sasa hivi wamekwisha kujiandikisha 44. Kwa hiyo watakuwa wamebaki kama wanne tu. Kwa hiyo kwa kweli nimefarijika sana. Sasa nikitoka hapa nadhani asilimia itafika 100 leo kwenye kitongoji chetu. Kwa hiyo napata faraja sana kama mtoto wenu ambaye ni mbunge, lakini pia ni mjumbe ndani ya baraza la mawaziri. Kitongoji changu kinapokuwa cha kwanza kukamilisha siku 3 kabla ya siku zilizopangwa, hiyo ni faraja na ni sifa kubwa kwangu, na naona ni heshima kubwa, lakini ni heshima ya Mheshimiwa Rais wetu, ni heshima ya serikali, lakini ni heshima ya sauti za wananchi kwa ujumla, kwamba na sisi tumetekeleza wajibu wetu Wa kujiandikisha na kuchukua haki yetu ya kidemokrasia ya kuja sasa sehemu ya pili ya zoezi hili la kuchagua. Lakini kwa kweli niwapongeze viongozi wa kata, Mheshimiwa Diwani, tukiwa tumefika nusu ya safari, kuwa tumeshafika 83% mpaka jana, ina maana mpaka kufika Jumapili tutakuwa tumeshafika 100%. Niwaombe sana ndugu zangu kitongoji cha Magigi, lakini vitongoji vingine vyote kwenye kijiji chetu cha Parangu. Sasa tunapoendelea na zoezi hili, mimi nimekuja kuwaunga mkono, kila mmoja afanye jitihada ya kufanya utambuzi. Jirani yako wa kushoto amejiandikisha, jirani yako wa kulia amejiandikisha, na kama hajajiandikisha basi chukua sauti yangu, chukua sauti ya Mheshimiwa Rais, chukua sauti ya waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa, chukua sauti ya wananchi wote wa kijiji chetu cha Parangu, muhamasishe asilimia hizi zilizobaki chache kusudi mpaka kufika Jumapili tuwe wote tumekwisha kujiandikisha, na tutapata fursa ya kuchagua viongozi walio bora tuletea maendeleo na wataweza kutuletea maendeleo. Ni fursa pia ya kufanya uchaguzi, kuangalia chama ambacho utakiamini kiweze kukuletea maendeleo, na tumeshajifunza.
Matias Gumbo ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Peramiho. Kwa jimbo letu la Peramiho tuna jumla ya vituo 453 ambao viko kwa ajili ya kuendelea na zoezi la uandikishaji, na wananchi wameendelea kujitolea, na katika vituo vyetu tumefanikiwa kupata mawakala wa vyama viwili. Wako mawakala wa vyama vya Chama cha Mapinduzi, lakini pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo nao pia wameweka mawakala katika baadhi ya vituo, sio vituo vyote. Kwa hiyo tuna aina mbili za mawakala ambao wako katika eneo letu. Lakini katika
Kijiji hiki cha Parangu, kata ya Parangu, kujiandikisha kama ilivyo ada. Kujiandikisha tumeanza zoezi tarehe 11, litakwenda kukoma tarehe 20. Na itakumbukwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ndio aliyezindua daftari hili, naye alifunga safari akaenda huko akajiandikisha. Kwa hiyo wengine tunaendeleza. Kwa hiyo ni kazi kwetu sasa kuendelea kuhamasisha na watu wengine wahakikishe wanatimiza hiyo haki yao ya msingi. Leo Mheshimiwa mbunge amekuja nyumbani kwa ajili ya kutimiza hilo, amekuja kujiandikisha. Basi tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge wetu kwa ajili ya kujiandikisha. Jamani, Parangu tupo?